Mradi wake ni wa shida. Sasa nini cha kutusaidia? Kwa sababu mvua imenyesha na zingine zilikuwa zinaendelea kurekebishwa, lakini zimeharibika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba atusaidie mkuu wa wilaya kutuombea fedha hizi, hata kama ni oda maalum, ili fedha hizi ziweze kupatikana, wakandarasi hao waweze kulipwa na hatimaye waweze kuendelea na kazi ambazo walikuwa wanaendelea nazo, ili kuweza kuzikamilisha barabara hizi na ziweze kupitika kwa utaratibu mzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaogopa kwa sababu ya mazingira tulionayo kwenye maeneo yetu.
Hii barabara yetu ya kutoka Magu Hungumalwa ni barabara ambayo inaunganisha wilaya, lakini ukifika pale Sorwe, kuna siku nimemaliza masaa 3 pale, yaani mvua kidogo tu hakuna kupita, lakini barabara kubwa yenye mapato mengi, yenye majukumu mengi, ambayo inaunganisha wilaya, yaani ukitoka Magu unaenda mpaka Dar es Salaam. Lile daraja ni aibu kwa Kwimba. Lakini kuna daraja hapa la Kinyaboya pale, ndugu zangu, ukifika pale gari likiingia pale, hata mtu wa miguu hawezi akapita kwa pembeni. Ni madaraja ya zamani kweli kweli. Nilikuwa naombi na mimi kwamba kwenye hayo, hebu tuyafikishe sehemu husika, pamoja na kwamba limependekezwa itakuwa barabara ya lami, basi angalau tuanze na hayo madaraja. Ni aibu kweli kweli.
Swala la wakandarasi malipo, wameshaanza kupata malipo kwa ile miradi ambayo inaendelea, tayari wakandarasi wameshaanza kulipwa, na mimi ndio taarifa nilionayo kwenye listi yangu. Kwa hiyo ni muhimu waheshimiwa madiwani tukafuatilia, na mimi nitamwelekeza meneja wa TARURA ili ahakikisha anawafuatilia wakandarasi hao ambao walikuwa na shughuli kwenye maeneo fulani fulani, wanatekeleza miradi hiyo na mikataba yao ili kuhakikisha sasa inakamilika. Maanake wakati mwingine wakandarasi hao wanakuwa na miradi sehemu tofauti tofauti, wasiposimamiwa vizuri, unakuta anapokea fedha hapa, anaangalia labda kwenye wilaya X alikuwa na mradi ambao pengine amekaribia kukamilisha, anaenda kukamilisha huo, anahamisha fedha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na matokeo yake unajikuta sehemu nyingine inakuwa imelala. Kwa hiyo sisi kama wasimamizi wa shughuli za maendeleo kwenye kata zetu, kwa kushirikiana na watendaji wa kata, tukafuatilia miradi ambayo iko kwenye maeneo yetu, na nina imani tunawafahamu wakandarasi hao, na kama kutaonekana kuna wakandarasi hawarudi site, tuelekezane. Tuna mifano ya miradi ambayo mingine inatekelezwa ni mkandarasi mwenyewe tu.
Mbele yenu kwa jina naitwa Agatha Lubuva, ndio katibu wa CCM wilaya ya Kwimba baada ya kuondoka katibu Aziza. Nafikiri mlikuwa mnamfahamu Aziza, lakini sasa nimekuja mimi. Kwa hiyo naomba ushirikiano wenu ili tuweze kusukuma gurudumu letu la maendeleo ya taifa letu liweze kusonga mbele, hasa hususan wilaya hii ya Kwimba. Niwaombe sana madiwani ushirikiano, wataalamu niwaombe sana ushirikiano, watendaji wote wa vijiji niwaombe ushirikiano. Kuna kauli zinazosema sema, basi ni vizuri tukikaa, maana hatuna ugomvi baina ya madiwani au chama na serikali. Sisi wote ni watu wamoja, tunafanya kazi moja. Kwa hiyo niombe sana ushirikiano na kauli. Mwenzako kakosea, basi mwambie tu vizuri ili tuweze kwenda pamoja, kwa sababu wanasema sisi CCM ndio wenye duka, wataalamu ndio wauza duka. Kwa hiyo hatuna sababu ya kugombana kati ya mwenye duka na muuza duka. Sisi ni kitu kimoja. Maendeleo hayapatikani bila kushikamana. Kwa hiyo mimi niwaasi sana, naomba sana yani tuwe na amani na kauli nzuri ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Wala mtu asijione kwamba mimi labda mimi ndio wa CCM au mimi ndio wa serikali. Yaani serikali, chama ndio kinachotafuta serikali na serikali inafanya kazi chini ya chama. Kwa hiyo sisi ni wamoja, twende pamoja bila kujali kwamba huyu ni nani, huyu ndio mdogo, huyu ndio mkubwa. Sawa ndugu zangu.
Kazi. Lakini pia nichukue fursa hii kumwambia katibu wetu wa chama, mama karibu, sisi tupo, hawa ndo madiwani, hawa ndo wakuu wa idara, hii ndio tuseme Kwimba kwa ujumla wake.
Tutakupa ushirikiano wa kutosha kama ulivyoomba. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, imesemwa barabara, mimi naongezea tu kwenye kesi ya barabara. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pamoja na changamoto zile wajumbe wamezisema kwenye barabara, lakini iko hali ya hatari kwa wakandarasi wetu. Wanapofanya kazi zao hawaweki diversion yoyote, kama mtu kufika eneo husika kuna mkandarasi nipite wapi, na hili swala linasababisha ajali nyingi sana.